Former governor wa Kiambu na rafiki yangu Ngaruiya na athomi a JCM, mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwe. Hey. My Lord Bishop, this is the true reflection of being compassionate. Niĩ nimekaa pale nikajionea na macho yangu what being compassionate means, because it means uplifting the life of each other. Na nindakena muno, Bishop. I am encouraged, I am challenged, and I think we will walk this journey together. Kanisa la JCM, wacha nianze na ile nimepewa na ile mzigo nimewekelewa, kwa sababu kila mtu hakuna kitu ingine ananiambia mambo ya hospitali. Kwanza kabisa kwa majina, niĩ njĩtagwo Mary Muthoni na nini PS wa Public Health na Professional Standards thĩinĩ wa thirikari, na mawĩra wakwa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩroria maũndũ ma public health, ũgima wa mwĩrĩ, rĩrĩa tũ icagi-inĩ, rĩrĩa tũ kanitha-inĩ na rĩrĩa tũ o vandũ wothe tũngĩkorwa. Na Bishop, mimi nataka, I hope nimeona kitu ya kuoshea mkono pale. Iko matron, iko mambo mahali ya kuoshea mkono hapo, because hiyo ndio signature yangu ya kwanza. Hata tukiwa kanisani, Mungu anapenda watu wasafi, wasafi kiroho, wasafi kimwili, wasafi kila mahali. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kila mtu akiingia kanisani, tafadhali tunawe mkono, kwa sababu that is what can make us prevent diseases. Ndio hata tukianza hii hospitali, kwa sababu ninajua itaanza, we will reduce the queues. Hatutakuwa na watu wengi watakuwa wanakuja na magonjwa yenye tunaweza tukapuuza pale nyumbani. Na hii hospitali tutaishikilia. My Lord Bishop, ningependa kukuambia last year when I was transferred from the Ministry of Interior to the Ministry of Health, the first assignment that I was given is to do an assessment ya mahospitali yote nchini. Assessment ya kumenya ni ndagĩtarĩ cigana iku, assessment ya kujua ni equipment gani iko hapo, na assessment ya kujua infrastructure inakaaje. Kwa hivyo hiyo report niko nayo, na nikwambia ya kwamba the laws that we have right now are allowing anybody, mundu wowote, hautakuwa unatoka kilometers 10 unatembea kutafuta hospitali ya serikali. Utakuwa unatibiwa pale hospitali iko karibu na wewe, whether hospitali ni ya public ama hospitali ni ya faith based kama hii ama hospitali ni ya umma. Sio ni kitu mzuri? So mkiona ile laws tumeanza kubadilisha, some of them are going to help us big time. Ndio maana hata nikikuja hapa nikiambiwa lete dawa, na tukitoka hapa tutaenda kuangalia, kwa sababu unaweza kuwa unaniambia tu dawa, lakini mambo ni mingi. Kuna mambo ya infrastructure, kuna mambo ya human resource, kuna mambo ya equipment. Ningependa kujua aswa ni dawa peke yake, ndio hata nikirespond itakuwa ninajua exactly what we are responding to. Ile maneno ingine, all this, hizi hospitali zote kuna law inaitwa ya digital health. Digital health itakuwa ina relate hospitali moja na ingine. Mimi ni msichana wa kutoka pale Kirinyaga na niligrow kule village kabisa. Ile tulikuwa tunatembea, ukitaka kwenda market ni mahali mbali. Lakini mamangu arĩ na mbumbu ya mabuku Quarter exercise books, kwa sababu tulikuwa wengi kwa familia. Kila mtu alikuwa na kitabu yake quarter. Ulikuwa unatoka ukigonjeka unapelekwa hospitali na ile kitabu, si ndio? Saa zingine mvua ikinyesha ile kitabu inanyeshewa. Sasa ukirudi kwa daktari hata hakumbuki ni nini alikutibu. Tunataka kuondoa hiyo maneno. Digital Health Law Act of 2023 itaondoa hizo vitabu za exercise. Ukienda hospitali kama wewe umetoka kama kwetu na umeambiwa we have referred you to another hospital kama Kenyatta, unaenda unakuta yule daktari ako pale amekungojea na anajua historia yako yote. Sio ni kitu mzuri? Ndio hata mafuriko ikikuja ifagie kila kitu kwa nyumba, bado data yako itabaki na daktari. Na kuna kitu ingine tunafanya. Mnajua tuko na national government na county governments. And many a times tunaonanga budget zile zinafaa kuenda kwa mambo ya health. Saa zingine inachelewa chelewa kidogo, tunakuta imekuwa allocated, inapelekwa inatengeneza labda barabara ama vitu zingine, tunawachwa kama tunahangaika. Kwa hivyo ile law ingine imetoka ni ya facility improvement financing na ingine ya primary care financing, ile itashikilia mambo ya health kabisa. Na tumesema hakuna reallocation ya pesa yenye inafaa kwenda mambo ya health itapelekwa kwa kazi ingine. Kwa hivyo Bishop, nimefikiria niseme hiyo kidogo, sababu tukikaa huku hata hapa kanisani saa zingine hatufikiangwi na ile ujumbe ya ukweli. Unakuta inapiga gossip hapa kila mahali, alafu tunakosa kujua what is the truth. Wacha nirejelee mambo ya public health. Andũ aitũ, maũndũ aya ma public health ni maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra na hinya mũno. Tunafaa kushikilia kwa uzito sana. Nikiangalia what happened the other day, and may God rest the souls of those who passed on. Watu wamefagiliwa na maji, wengine wamekuwa displaced, infrastructure imefagiliwa na maji. Huku tunakaa maji imejaa. Na tunaangalia tunaona ya kwamba magonjwa ingine imeanza kusprout. Magonjwa kama kolera, magonjwa kama malaria, ile inaitwa waterborne and vector-borne diseases. So na tumeshikana na partners na pia kanisa ndio tuweze kusaidia wale watu wamepotezewa, hata wale watu wamewachwa na watu wengine. Itakuwa vizuri sana tukishikana. Kwa hivyo Bishop, hiyo operation ya Wednesday uniweke hapo ndani. Lakini ningependa kusema ya kwamba saa zingine hii magonjwa tunaweza tukayapuuza nyumbani. La kwanza, mambo ya maji. Mambo ya maji, kunywa maji safi. Mambo ya chakula, food safety. Ile chakula unayokula, kula chakula ile iko moto. Ya tatu, mambo ya personal hygiene. Watoto wakianza kwenda shule, patia mtoto hata kitambaa ya makamasi kidogo kama hiyo. Na ingine ni waste management. Tukipata ile takataka tumetoa kwa nyumba, tafadhali tuweke vizuri ndio ikue disposed kwenye inafaa kuwa disposed. Sababu hii magonjwa ni magonjwa tunayoweza tukayapuuza kwa familia zetu. Na ndio maana umeona tumelaunch 100,000 community health promoters. Sijui kama kwa hii kanisa kuna CHP. Kunaye mmoja ndiye yule, mwingine ndiye huyo. Hawa community health promoters ni watu watatusaidia kwa households zetu sana. Tumewapea kit, na hiyo kit iko na mambo ya kupima BP, blood pressure, Blood sugar na kukueducate. Saa zingine, Bishop, sisi ni walking patients. Hatujui tuko wagonjwa. Kwa hivyo ukiona yule CHP, tafadhali muulize kama anaweza akakupima mambo ya blood pressure. Na saa zingine, Bishop, ningekuomba, sababu nimesikia umeshikilia mambo ya TVET sana, which I'm very happy about. Saa zingine unaita yule CHP, anakaa hapa kwa kanisa, even if it is a Sunday. Watu wakitoka kanisa wanapitia pale, na mimi nitashikana na wewe hiyo siku ndio tuweze kupima watu, kuona kama kuna magonjwa, underlying issues ile unaweza ukakuwa nayo na haujui. I'll give you a story. I buried my sister this year, January. But she had never known that she had cancer. So she was never screened. Hakuwahi angaliwa hata siku moja. Lakini ile siku ilimgonga, ilimmaliza. Na hiyo ndio mambo tunaona huku kwa manyumba zetu sana. Unakuta tuko wagonjwa, unaenda kwa chemist, unanunua dawa. Saa hiyo hujapatiwa diagnosis, haujaonekana na daktari, haujaambiwa uko mgonjwa wapi, lakini umenunua dawa na haujui dawa ni ya nini. Halafu ile dawa inakudhuru. So unapuuza kidogo tu hiyo ugonjwa. Kama unaumwa na kichwa, hiyo kichwa inatulia siku 2. Siku ya tatu ile kichwa inarudi tena, unanunua dawa tena.